Our reporter, Clement Masombo, who is in Nyeri and who is talking about back to school for students, and he's currently talking to some parents. Clement, good morning.
Good morning to you, Fatia. Indeed, we are coming to you live from Nyeri, and where we are right now, we are at one of the bus terminus here in Nyeri, and this is one of the long distance, this bus terminus for the long distance vehicles that normally ply the Nyahururu Nakuru route. And it's a big hive of activities here, though not quite much as they expected, because comparing today and maybe those other school opening days, what we could be seeing right now is these bus terminals could be full of students. But taking a look around, the number of students is not maybe that quite much, but it could be because we are in the early morning hours. We are expecting that maybe later on the numbers could be increasing, because you can see the matatus are just around, not filling up as quick as it has always been the tradition. And I was speaking to some of the parents here who are taking their students back to school, and they were telling me that some of them feel like they have literally been robbed, because considering the number of items that they have been asked by the schools to buy, be it things to do with the new school uniforms, the textbooks, and all other learning materials that they were supposed to buy for their students who are going back to school. To the matatu sector, I have also been speaking to some of the stakeholders here who are telling me that they, at least today, it's their day. They are fetching today a little bit high because the number of students are actually increasing. And I'll try and see if I can get some of the stakeholders here or parents even who are willing to speak to us. Ndugu, kuja kidogo tuseme, najua uko kazi lakini tueleze leo we kama mtu wa matatu hapa, kazi iko vipi?
Kazi haijakuja sana, lakini tunategemea watu wanakuja. Sasa unaona sasa wanakuja moja moja, lakini tunategemea watakuja wengi. Baada ya saa hiyo ingine saa 8 watu watakuwa wengi, lakini
Lakini kwa siku za kawaida shule zikifunguliwa masaa kama haya kwa tunaona wanafunzi wakiwa wengi sana hapo. Unafikiria huu mwaka nini tofauti?
tofauti ni watu unaona bei iko juu ya vitu, kama kurudi shule ni pesa mingi, lakini sasa tunaona watu wanakuja, wazazi wanakuja. Sasa tuseme kuna watakuja leo, kuna watakuja kesho, si kama vile zamani walikuwa wanakuja wote pamoja. Sasa wanakuja siku hii, lakini wale wengine wakuja siku hii ingine, hivyo hivyo mpaka siku iishe.
Sawa, asante sana. Ndugu wetu tunaona haya, sawa sawa. All right, Fatia, you've just heard it here, but let me see if kuja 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 hapa ndugu tuzungumze. We ni mzazi ama unarudi
Mimi ni mzazi.
we ni mzazi, unapeleka mwanafunzi shule wapi na hali iko vipi?
Okay, mimi naitwa Mr. James Kafuya kutoka pande ya Kieni. Niko katika shughuli za shopping ya mtoto. Anasomea huko Moikwita na nampeleka shule leo, na naona hali iko sawa tu, hata kama hali ya maisha si mzuri vile, lakini tunang'ang'ana tu, ndio.
Sawa sawa, asante asante. Ndugu utazungumza? Karibia hapo, we ni jamaa wa matatu hapa. Unapeleka gari yako, najua unapeleka gari route ya Nakuru. Kazi iko vipi leo?
Kazi iko sawa, lakini si sana vile. Bado hajarudi shule. Kazi iko, economy iko chini bana. Sasa ukienda kwa shule kununua vitu, nimepata vitu, vitabu imeongezewa, kalamu imeongezewa, bairo, kila kitu imeongezewa bana. Ai, maisha ni ngumu, lakini lazima tuvumilie tu. Hakuna otherwise.
Haya. Sawa sawa, asante. Let's wind up by speaking to this old man here. Mzee, habari yako?
Nzuri sana kijana yangu.
Leo tunaona watu wanarudisha wanafunzi shuleni. Hali iko vipi wewe kama mzee hapa?
Mimi naona hawa wanatambika kwa kutafuta ile uniform yao na ile kalamu na kila kitu. Mimi naona hawa wanaingia kwa maduka na kila kitu na wanafanya hiyo kwa hii watu ya student hawa ndio wanatabika zaidi, sababu kama mimi naona kama jana walikuwa wanaingia huko kwa uniform, wanaingia huko kwa ile supermarket. Hawa wanaja sana sana, na tena hawa mimi naona wakiingia gari na hawa wanaja sana zaidi. Sasa mimi naona hawa Wanafurahi kuona ile kitu ile walikuwa wanatafuta. Na mimi nilikuwa nauliza kama mtu ananyang'anywa kitu na mtu sababu iko muhindi mmoja alinyang'anya mimi.
Hiyo sasa mzee, Hiyo ni kando, hiyo inafaa una take legal action.
Hiyo ni kando.
Haya, sawa, shukran sana. Of course, those are just views of some of the parents and of course the matatu stakeholders from here in Nyeri. And from the few sentiments that we've heard from specifically matatu stakeholders, they are saying that the job is not quite much as it used to be in the previous days, but they are hoping that maybe later in the afternoon things will be getting better. Over to you, Fatia.
Right, Clement Masombo there. Thank you so much, of course, for that. It is the back to school for